Mazuri, makofi mazuri, makofi mazuri.
Asante. Haleluya. Haleluya. Siku ya leo tunataka kusoma maandiko matakatifu kutoka kwa kitabu Yohana 16 kuanzia 7. Tusikie Yesu ananena nini kati yetu. Msomaji, tuende kasi. Tunasikia maandiko inasema Yesu alikuwa na sisi na akahubiri Injili, akafufua wagonjwa, akaponya wagonjwa kwa jina lake. Mara ya mwisho akaona Injili yeye peke yake akikaa katika hii dunia, Injili hii itaendelea. Ikabidi aseme anaenda kwa Baba. Akishaenda kwa Baba, Baba naye ateremsha Roho Mtakatifu akae ndani yenu ili msibaki yatima. Semeni haleluya. Haleluya. Kwa hivyo ujue Yesu alipanda mbinguni na akaenda akawachia sisi Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu anaishi ndani ya mwili yetu. Hii mwili yako ni kanisa la Roho Mtakatifu. Linakaa ndani, linanena kwa shauri lake. Sasa ile wewe unachafua mwili yako hii, unachafua kanisa ya Mungu, sababu Roho anakaa ndani. Ukikufa, Roho akisimika, unazikwa. Na Roho kama wewe uko hai, uwe unalala, Roho anafanya kazi. Uwe unatembea mchana, Roho anafanya kazi. Haleluya. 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 Kwa hivyo mjue Yesu alienda akawachia sisi Roho Mtakatifu na ananena kwa shauri lake mwenyewe. Ninasikia Saila Apostle ako hapa akisema moto shuka, moto shuka, roho inateremka. Naanza kusikia mnaongea hapa Kiingereza. Ha, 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 ha. Huyo ni Roho wa Kristo. Alisema hata muacha yatima ako ndani yenu. Na Yesu alituma hiyo roho kukusaidia wewe mahali unaenda na mahali unatoka. Haleluya. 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 Ikiwa wewe unachukua mwili kanisa ya Mungu unaifanya ya ulevi, unaifanya ya vita, unaifanya ya vitina, unaifanya ya kuonea, ujue wewe mwili yako ni kanisa la Mungu. Roho wa Mungu anakaa ndani. Kila siku inataka utubu na kuomba, ili ndio kusababisha hiyo roho awe tayari kukusaidia mahali kwa maombi ni mahali unaenda na mahali unatoka. Bwana Yesu. Kitabu kingine Yohana 14. Tusikie Yesu mwenyewe anasema nini. Yohana 14. Unajua kila siku mimi humwambia, ikiwa wewe uko na Yesu, anatuambia alienda kutuandalia makao. Kama ingekuwa huko angakwambia. Haleluya. Haleluya. Sababu kuna mambo mawili. Kuna njia ya shetani Na kuna njia ya Yesu. Na Yesu anatuambia alienda kutuandalia makao. Ili siku utamaliza kazi yako, utaenda kukaa kwa makao ya, utaenda kukaa kwa makao ya Yesu. Utakuwa mwili kimwili. Kwa hivyo ujue kuna mambo mawili. Ujue wewe ni wa Yesu or wewe ni wa shetani. Usio unafinya form, unakimbia ukisema naenda kanisani, baadaye uende jehanamu. Haleluya. Anatuhakikishia kama ingekuwa huko kuna yeye, angamwambia nyinyi makao ya Yesu ni mingi. Kwa hivyo anamkaribisha nyinyi wote muwe watoto yake siku za mwisho, wote mumuone Yesu na iwe furaha na vigeregere. Semeni haleluya. Semeni haleluya. Semeni haleluya. Semeni haleluya. Watoto wa Yesu mirembe. Watoto wa Yesu jambo. Haleluya. Kuna makao. Kuna mbinguni. Yesu hakuwa anakungoja. Na kuna kwa shetani. Shetani hakuwa anakungoja. Kwa hivyo ukiwa hapa, fikiria mawili. Mimi ni wa Yesu or mimi ni wa shetani. Haleluya. Haleluya. Yesu mwenyewe ndio anaongea. Anaenda kutuandalia makao. Na alienda na kaandaa makao ili sisi wote tukikufa twende tukae na yeye. Wewe jifikirie. Wewe ni wa Yesu or wewe ni wa shetani? Haleluya. Haleluya. Semeni nyinyi ni wa Yesu. Nyinyi ni wa Yesu. Mtaenda kwa Yesu. Mtakaa na Yesu. Nyinyi ni watoto wa Yesu. Mtafanya kazi ya Yesu. Haleluya. Mungu amubariki. Asante.